Rais Ruto anasema hatokubali watu waivunje ama watu waiharibu chama cha baba, chama cha ODM. Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba Ruto mkimwachia chama, tena nazungumzia, I mean, nawazungumzia viongozi wa ODM, kama mkifanya makosa au mistake ya kumwachia William Samoei Ruto chama au mkamruhusu akaingia ndani, kwa hiyo inamaanisha at some point atakuwa na control. Hiyo atakuwa ameivunja. Kwa nini? Kama watu wake ambao wanafanya nao kazi, akina Mudavadi, akina Wetangula, sio akina nani wale, ndo alishawaambia vunjeni vyama vyenu tutengeneze kitu kimoja. Ni nini nakwambia kwamba chama cha ODM hawezi kuivunja? Na akawaambia kwamba bwana, sasa inabidi muungane na hii yangu hii hapa ya UDA alafu twende sawa. Yaani wewe ambao unataka kunishawishi niamini kwamba Ruto atailinda chama cha ODM ni sawa na mtu ambaye ananiambia ana duka lake na kuna duka la mwenzake hapo kando. Sasa duka la mwenzake wanauza the same same thing. Umenipata eh? Afu mwenzake hayupo. Afu anakuambia atakulindia hiyo duka. Uko sure itaendelea kufanya kazi hiyo duka? Na in fact si atauza za kwake aache hizo za kwako na ndio hivyo yako itakuwa imeisha. Kwa hiyo mimi nina uhakika hapa kitu ambacho Ruto alikuwa mimi hata sijui hata sasa mnatarajia like kuona, mimi hata nimeshangaa kama kuna watu wanatarajia kuona Ruto anailinda chama cha ODM. Ndugu zangu, hii chama ataivunja very soon. But kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho ni kwamba najua Ruto anaenda kucontrol wale viongozi wengine ambao wamebaki ODM. Akina Wanga, akina nani wale washakubali wameingia broad base. Na hivyo sasa ndo itakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kwa control. Hiyo ni automatic. Ruto anaenda kucontrol wale viongozi wa ODM ambao wako broad base, na ndo wengi wao sasa ndo wale viongozi wa chama sasa, umenipata? But kama ikitokea mtu mwingine ambaye sawa anaweza kaa ni mtu wa ODM lakini kajitengenezea umaarufu wake kama yeye huko Nyanza, bas bado Ruto atakuwa na kibarua mwaka 2027. Yaani kwa mfano kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba mtu kama Babu leo hii akiamua kwamba kama mbaya mbaya, wacha mimi nianze mapema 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 ndo sawa, ndo best, na hakikishe kabisa Luo Nation inamtambua kwa ujumla tu inamtambua, na aendelee na kutafuta urafiki sehemu zingine tofauti tofauti, bado Ruto anaweza akawa na kibarua kigumu sana Nyanza. Angalia hata wakati baba amefariki mpaka anakuja kupumzishwa, kuna namna watu bado walikuwa wanaimba one term, na ni watu wa Nyanza tu bado walikuwa wanaimba Ruto must go. Why? Hawajawahi kuwa comfortable na story ya baba kuungana na William Samoei Ruto. That's the truth. Hawajawahi kubali kwamba baba aliungana na William Samoei Ruto. Sio idea ambayo wao wenyewe wana benefit. Ni wachache tu ambao labda wanasukumwa na viongozi ndo wanaimbaga hizo two terms na nini, lakini deep down wafuasi wa baba mpaka leo ukikutana nao waulize tu like, sasa tuongeni tu kweli, yani hakuna mambo mengi, hakuna kamera, hakuna, tuongee tu kweli. Watakwambia bwana, hili swala la baba kuungana na Ruto sisi hatujai kuona manufaa yake. Sema viongozi walipata nafasi sawa, lakini sisi kama wananchi wa kawaida hatujai kuona nini, hatujai kukuta, I mean, hatujai kupata kitu. So nina uhakika kama akipatikana mtu mwingine, na mimi nazungumzia Babu, na aamue kabisa kutafuta na marafiki na aamue ku create your bond na nini na vitu kama hivyo, bado Ruto atakuwa na hard time, kwa sababu mwisho siku ambao wanatakiwa kuamua ni wananchi. Umenielewa? Mimi nazungumzia hiyo base, I mean, mimi nazungumzia base ya Raila Odinga. Kwa hiyo kama kuna namna hii base inaweza ikaamini mtu mwingine na sio hawa watu wengine ambao wako broad base, then haitakuwa rahisi kwa William, bali itakuwa ni mlima kidogo, kwa sababu tayari kuna mtu mwingine ambaye atakuwa amekuja ana control. You understand? Hivi ndo Ruto alizungumza, and najua kina Ida walikuwa wanamsikiliza, kina Wandayi pale, kina nani wote walikuwa wanamsikiliza. And utaniambia kwa upande wako wewe unamwamini or kabisa ndo umekataa?
Katika Kenya Kwanza. Lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya baba, because Baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to To hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant, national political parties. Kwa hivyo wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Muko tayari? Muko tayari? Tuunde serikali 2027. Mimi nataka niwaeleze hivi. Baba, we consulted with him very often. But the last 1.5 months were very difficult times, because every time I met Baba, his voice was hoarse, and he kept on telling me that I am weak because I am taking some drugs. And I was very concerned. He explained to me that he had gone to Dubai and he had gone to the American hospital, and they had told him a few things about his health. And then he came back and went back and went to Canadian hospital again in Dubai. And after he came back, his doctors, led by Dr. Olunya, who is his personal doctor for many years, administered some medicines to him. And when I went to New York for the United Nations General Assembly, I kept track with what he was doing. And I told him, I will come back, I will come through Dubai, I will also do a medical checkup, but when I come back, I want us to meet. Because his health was very concerning to me. So when I came back, I thought I would meet him on a Saturday or was it a Sunday? But when I called him, he told me, "William, Bill, actually, I have gone to Malindi. The doctors have advised me."
Haya, acha tungojee tuone kama atailinda hiyo ODM, lakini si nyinyi wenyewe mnajua hiyo ni uongo. The reason why Ruto ataivunja hiyo ODM, kitu cha by the way, tushai kuona namna ambavyo ana behave na hata na Jubilee tushaiona, yani hata vyama ambavyo vilikuwa kwenye muungano wa Kenya Kwanza tumeona namna ambavyo, yani sio kitu kigeni, yani Ruto na vyama vingine vya watu wengine tumeona namna ambavyo anafanya. Yani kama angekuwa ni mtu wa kulinda vyama, angeanza na Jubilee, angeanza na akina ANC, angeanza na akina Ford, kuna vyama vingi tu ambavyo vilivunjwa au viliwekwa pamoja vikawa ndani ya UDA. So far, this is what I know. ODM is his main opposition. Yes, why? Najua kuna mtu ataniambia DCP. Unajua DCP so far inatikisa Mlima Kenya, Mount Kenya. Yeah, that's the truth. Inafanya vizuri sana Mount Kenya huko kwa Wakikuyu, and bila hata hiyo DCP bado Ruto hangetoboa huko Mlima Kenya. Nazungumzia 2027 kwa sababu ile speed ya Rigathi Gachagua sio speed ndogo na sio speed ya kudharauliwa. Kwa hiyo hapo inabidi upige hesabu zako uone DCP haiwezi kamshtua, kwa sababu yani kwa namna yote ile, yani hata ikitokea wapi hiyo DCP Mlima Kenya bado hawezi kufanya nini, hawezi kuitegemea kivyovyote vile, haitegemei. ODM ndo inabaki kama opposition kwa sababu under ODM under Raila Odinga ndo imekuwa kama strongest opposition party in Kenya. So kwa hiyo aki weaken then hapo kidogo kuna namna atakuwa okay, kui weaken in a way that wale wanakuwa kama watu wake sasa, yani ODM inakuwa chama ndani ya UDA ama chama ndani ya Kenya Kwanza ambayo yeye ndo anaongoza, kwa hiyo anakuwa na nguvu ya kuicontrol. Alafu sasa hivi kazi itakuwa rahisi sana kwa Ruto, sio kama zamani. Unajua baba pia sio kwa mtu wa we baba njoo tufanye kazi hivyo kirahisi kirahisi, hapana. Kulikuwa na vitu. Alafu sasa hawa ambao wameachiwa, si hawa ni watoto kwake, atawapanga vizuri sana, atawapanga. And hawa ni watu ambao wa tumbo mbele, unatoa ngapi Mr. President, sisi tutakusupport. ODM bado ipo. Na hiyo ODM ndo watakulia bado. Yani chama sasa hivi kimebaki cha kukulia, kwa sababu wanajua wakienda pale kama ODM na wao wanapewa ya kwao, kwa sababu wanaamini bado wata maintain zile sehemu zingine ambazo wamekuwa wakifanya nini, wamekuwa wakipata support. Kitu cha pili, okay, utaniruhusu tu bado nizungumzie Raila kwa sababu sasa kuzungumzia ODM bila Raila haieleweki. Raila's political machinery is powerful. Yeah, kwa sababu ODM has a well established grassroots network, especially in Nyanza and part of Nairobi, Coast, Western. So disrupting this machinery early gives Ruto a strategic advantage. Anajua hapa tayari hawa nishaweka box. Kwa sababu nishaweka box, inakuwa rahisi kuingia hizo sehemu zao hizo huko chini, huko ma grassroots, huko kila sehemu tu ambapo I mean hizo sehemu ambazo ODM wamekuwa wakienjoy support hizo sasa zinakuwa zake, kwa sababu tayari si ana watu ambao wanawakilisha hizo sehemu. But again mimi niliwaambia 2027 inaweza ikawa tofauti, kwa sababu sasa baba naye hayupo, na hata kama baba angekuwepo bado haingekuwa rahisi kama vile tulivyozoea, lakini kwa sababu sasa baba ametoka, hata yeye mwenyewe Ruto amesema like hey, baba kutoka imekuwa pigo, pigo kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu huu ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea. Unajua leo hii Mbadi kuambia mtu ampigie Ruto kura na Raila kuambia mtu apigie Ruto kura ni tofauti sana. Kuna namna baba anaposema inakuwa na weight, inakuwa na kama uzito fulani, lakini sasa hawa kina Wandayi kina wanakuwa watu wa kawaida kawaida tu. Kwa hiyo najua moja kati ya vitu ambavyo vitafanya Ruto avunje chama cha ODM ni hiyo. Lakini kitu cha tatu, to split and neutralize ODM yenyewe, kwa sababu unajua ODM kama okay, ataisplit kwa sababu sio kila mtu atakubali. That's the reason why I'm talking about split. Ataisplit na ai neutralize. Kuna namna hapo, kuna watu watasema sisi hatuko kwa serikali, akina Sifuna 100% sure. Sijui kutendaje, sijui kama atafukuzwa, I don't know, but ita split hiyo ODM kwa sababu kutakuwa na watu wengine watakuwa upande wa kushoto, wengine watakuwa upande wa kulia. Upande wa kushoto ni wale ambao watakuwa wamepewa kazi kwenye serikali ya Kenya Kwanza, then upande wa kulia kutakuwa na wale ambao sisi ni ODM, ODM nyingine, na hii ni ya opposition, hii ni ya kuambia serikali fanyeni hivi na hivi na hivi, yani sisi tuko opposition. So akisplit hivyo, the same same viongozi ambao bado wanawapea wananchi direction wataenda kusplit pia wananchi, kwa sababu sasa wananchi au wafuasi wa ODM hasa ndio utakuta wakiingia Coast, kuna wengine wana support Babu na Sifuna, kuna wengine ambao sasa wana support akina Wandayi. Sasa unaona vitu kama hivyo, akisplit hivyo inakuwa rahisi sana kwa upande wake kuendelea ku survive. Lakini pia kitu kingine ni of course anataka kushinda kwenye strongholds za ODM. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima akae nao vizuri, lazima sweet talk vizuri, jamani, mimi hapa ni ndugu yenu, ni mwanzilishi. Unajua Ruto ana maneno matamu sana. Mimi kama mwanzilishi wa miongoni mwa waanzilishi wa chama, tafadhalini naomba nikuwe na nyinyi hapa, maneno maneno tu, then mwisho wa siku anaenda hapa ameicontrol hiyo ODM na ina weaken at the end of the day, but na ujue anapo weaken ODM, UDA inakuwa strong kwa sababu atakuwa na, in fact anaweza akatamani hata watu waingie, hata anaweza akawaambia nyinyi acheni wale waende na hiyo ODM kama wanataka, njooni hapa UDA tufanye kazi, nyinyi sasa mnakuwa watu wangu. And siasa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanarukaruka, it's something ambayo tumeona hata baba hajafariki, lakini tumeona watu wakirukaruka, wengine wa ODM na baba alikuwa, you can imagine, na bado walikuwa wanarukaruka wakiingia huko kwa serikali. Lakini pia atakuwa amereduce protests and mass mobilization power. Unajua kwa muda mrefu sana ODM wamekuwa na uwezo wa kama kitu hakiendi vizuri, wana uwezo wa kumobilize watu wengi sana, na hawa watu ambao wanakuwa mobilized wapinge au wakatae baadhi ya vitu ambavyo serikali inataka kufanya na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii ODM inakuwaga na vitu vingi sana. Kwa hiyo kama waki control kama UDA, inakuwa rahisi sana kupunguza maandamano inakuwa rahisi kupata strongholds, inakuwa rahisi sana kuzuia vitu vingine vifikie watu, kwa sababu si ni opposition, na opposition huwaga inaongea sana vile vitu ambavyo haviendi vizuri. Lakini pia niseme control ya narrative and legislation. A weaker ODM presence, I mean, a weaker ODM presence in parliament and the public sphere helps Ruto push legislative and constitutional changes with less resistance, such as finance bills or electoral reforms. Lazima icontrol kwa sababu watataka hizo numbers mwisho siku. Yeah, so pia na narratives, akitoka na kitu kinakuwa ni kitu ambacho kinaenda kwa sababu watu wengi wanaimba or wanaisema. Lakini pia anaweza akadisrupt Raila's succession plans. Yeah, kwa sababu kuna watu wanataka kuichukua kutoka kwa Raila. The same same watu ambao wanataka kuchukua kwa Raila wanahitaji support ya watu hapa ndani. Kwa hiyo akisplit inakuwa ni mtu anapatikana peke yake. Sasa unashangaa sasa hawa nani ananipea moral, nani ananipea motisha? Though babu, hivi ni vitu ambavyo unajua anataka kuwa ameweka kwenye kichwa chake, kwa sababu hapa ana mtihani mgumu sana. Kwa hiyo kama atakuwa anaendelea peke yake, hii itakuwa ni sawa, lakini kama akitegemea hawa watu wamsupport itakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So anatakiwa kujipanga, kwa sababu yeye ndo namsema, kwa sababu yeye ndo nimemuona so far kama mtu ambaye amejitokeza and he is talking about kuchukua nafasi ya baba na kulead Luo Nation. Lakini pia anaweza akafanya hivyo kwa ajili ya 2027 iwapo vitu vitaumana, kwa sababu opposition pia ipo hapa na inakuja speed ya juu, na hapa ujue anataka kusecure first round win 2027. Kwa anajua akiwa na ODM na watu wengine ameshawa control vizuri, weak ODM haitamsumbua. ODM ikishakuwa weak inamaanisha watu wako chini yake, itakuwa vizuri, umeelewa? Alafu pia akishai weaken hivyo, akishawachukua wale watu, akisha control chama chenyewe, sasa nani atamsumbua? Nani anaweza akamsumbua? Sasa hata kwenye kugawa anajua ni vipi atagawa, anajua ni gani atapeleka wapi. Kwa hiyo inamrahisishia mambo, naweza nikasema hivyo. Lakini pia anataka ku maintain hiyo international and domestic confidence. Divided or weak opposition signals political stability to investors and foreign partners. A narrative Ruto can use to attract funding and improve his governance profile. Yeah, anaweza akaamua tu kwamba hii opposition mimi nimeivunja. Na opposition kama hakuna, kuna hiyo picha inatengenezwa kwamba kumbe jamaa mzuri, hata watu huko hata waongee mambo mengi. But again mimi nakwambia anaweza akatoboa kuwaingiza box viongozi, lakini what about wananchi? Na hapo mimi ndo nilikuwa nasema kuna shida. Kucontrol vyama, kucontrol viongozi ni sawa tu, but what about wananchi? Unless wananchi na wao pia wataamua kuharibu mambo. Unanielewa? Yeah, lakini pia akifanya hivyo opposition mara nyingi waga ndo ina changia post election violence, sio kwa nia mbaya, kwa sababu huwa vitu visipoenda vizuri huwa wanajitokeza and they are always like, jamani hawa hapana, hatutakubali na nini na vitu kama hivyo. Nyewe mmeona vitu ambavyo alikuwa anafanya Raila kipindi alikuwa hai. So ku prevent pia vita, Yani wanataka yeye iwe ni anashinda kwa amani, hakuna mambo mengi ambayo yanatokea. So hizo ni sababu ambazo mimi kwa upande wangu naamini zitachangia pakubwa sana William Samoei Ruto kuvunja chama cha ODM. But I don't think kama eti utaniambia eti ana UDA na ana ODM at the same time na anataka zote ziwe zinatoshana. What about kama ishakuwa strong amemwacha? Hawezi kubali. Yani hivi ni vitu ambavyo by the way hata tunafaa tuangalie the reason why huyo Ruto mwenyewe hawezi kukubali. Mnipata eh? Hawezi kukubali hiyo ODM ikuwe kubwa. Hawezi. Ai, number one ni competition. Hata yeye ana chama bana. Mnataka iharibike mambo? Hata yeye ana chama. Alafu kitu cha pili, hataki hiyo ma competition nyingi. Anataka kama akishinda anashinda na anataka hiyo majority kwenye bunge, anataka hizo numbers. Kwa at the end of the day hataki kuona kuna wengine huku anasema oh nini, ni Kenya Kwanza, ni chini ya Kenya Kwanza hiyo ODM. Alafu mambo yanaenda anavyotaka, mambo yanaenda anavyotaka. Anyway, kwa upande wako unadhani ni kitu kipi ambacho anaweza akafanyia ODM William? Lakini usiniambie eti ataijenga. Kuijenga hapana. Kama kuna kitu kingine ambacho sijasema ambacho wewe unahisi atafanya Ruto hapa ODM akipewa nafasi, hata sio lazima apewe nafasi, si ana wale watu, si ana uwezo wa kuwa control. Acha tusubiri tuone itakuwaje, mtazamaji wangu.